Karibu sana katika kipindi chako cha fitness kinachoongozwa na mtaalamu wa afya ya michezo, Professional Sport Nutritionist Mbaraka Mbwambo. Mada ya leo itakuwa ni kwa nini hujaweza ama huwezi kuona matokeo ya mazoezi. Ili kuweza kuona matokeo ya mazoezi unayoyafanya, ni lazima uweze kuzingatia mambo makuu matatu. La kwanza, lazima uweze kuwa na utaratibu maalum kabisa ambao umeandaliwa kitaalamu kuanzia katika aina ya mazoezi utakayopaswa kuyafanya pamoja na aina ya chakula utakachopaswa kula kwa wakati huo ili kupata yale makusudio ya mwili unaoutaka. Hiyo ni nukta ya kwanza. Na nukta ya pili ni mpangilio wa kufanya mazoezi hayo. Je, mazoezi yako yatakuwa katika kipengele gani? Yatakuwa based zaidi kwenye strength training, maanake ni kukaza misuli, au yatakuwa ni zaidi katika ule upande wa cardio, yani kusababisha moyo wako kuweza kudunda vizuri. Ni lazima kuweza kujua haya mazoezi yatakuwa katika mfumo upi ambao umebase zaidi. Ingawaje ni lazima ufanye mazoezi ya kukaza mwili kwa 75% na lazima ufanye mazoezi ya kusapoti viungo vyako vya ndani ama cardio kwa 25%. Huu mgawanyiko wa mazoezi haya unaitwa aerobic trainings and anaerobic trainings. Hiyo ni nukta namba 2. Na nukta nambari 3 ni lazima ujue mahususi na wakati maalum wa kupumzika ili kuepuka overtraining au kutrain kwa kuumiza mwili katika kiwango ambacho kisicho cha kawaida kwa afya. Ni lazima uweze kujua mwili wako unaweza ukapokea kiwango gani cha mazoezi kulingana na afya yako ya wakati huo, kulingana na lishe yako. Kwa hivyo ni lazima kuwe na utaratibu maalum kabisa wa kitaalamu utakaoweza kusababisha hii training yako unayoifanya na ile lishe yako unayoila viweze kuendana na mapigo ya mazoezi unayoyafanya ili usije ukaingia katika kipengele cha overtraining. Na hapa katika overtraining ndio nitaongelea kwa mapana zaidi ili tuweze kuelewa kwa nini huoni matokeo ya mazoezi. Hii ni mada ya leo katika kipindi hiki cha fitness. Uko nami Professional Sport Nutritionist Mbaraka Mbwambo, usitoke hapo. Sasa tumerejea katika kipindi chetu cha fitness ya overtraining ama kufanya mazoezi katika hali ya kuumiza mwili. Unawezaje kujua kama umefanya mazoezi katika hali ya kuumiza mwili wako? Ziko nukta tatu ambazo zitaweza kukusababisha kuweza kujua kwamba umefanya mazoezi katika hali ya kuumiza mwili. Nukta nambari 1, nukta nambari 1. Hii ni yale maumivu ambayo ni ya misongwe ya misuli yasiyoisha. Ikiwa umefanya overtraining au umefanya zoezi kupitiliza kuliko kiwango chako cha kawaida, ni lazima utakuwa na maumivu ya misuli yasiyoisha. Unaweza ukawa na maumivu ya kiuno, maumivu ya bega, maumivu ya viwiko vya mikono, maumivu ya magoti, maumivu ya kwenye nyonga yasiyoisha. Hii ni dalili ya kwanza inayoonyesha kwamba wewe umeingia katika kipengele cha overtraining au unauumiza mwili. Kwa hivyo hapo hautaweza kuona matokeo zaidi ya matokeo ya kuumiza afya yako. Nukta namba 2 ya kipengele cha overtraining au kuumiza mwili ni mtu kukosa usingizi. Kwa nini? Unapofanya mazoezi katika kiwango kisichokuwa cha kawaida, kuna hali mtu anaipata ambayo hii kitaalam tunaiita muscle stress. Muscle stress. Muscle stress maana yake ni kwamba misuli inataka kupumzika, lakini kemikali ambazo ziko ndani ya muscles zako, ukiangalia kiwango cha lactic acid kilicho ndani ya muscles zako, ukiangalia kiwango cha BCAA, branched chain amino acid, ambazo ziko ndani ya misuli yako, ambapo hapo tunaona leucine, isoleucine pamoja na valine. Hivi viwango vikishuka, ukiangalia na creatine pia, mwili wako lazima utaingia katika kipengele cha overtraining, na hii hali itapelekea wewe kukosa usingizi. Hautaweza kulala usingizi mzuri ambao utakao kusababisha uweze kubadilika. Ili uweze kubadilika, ni lazima uweze kulala usingizi ambao una kiwango cha mapumziko sahihi, ambapo humo ndani kabisa ndio tunaenda kuangalia the quality of sleeping, sio tu kulala kama tunavyodhani. Ili mtu aweze kupata mabadiliko, kama ni kugain muscles au ku lose fat, ni lazima aweze kupata usingizi mwanana.
Usingizi maridhawa, usingizi mzuri, ambapo hiyo tunasema the quality of sleeping. Hicho ni kipengele muhimu kabisa katika upande wa overtraining. Na kipengele nambari 3 ambacho kitaweza kusababisha wewe uweze kujua kama umeingia katika overtraining, maana yake unaenda overdose ya training yako ambayo kitaalamu unapaswa kuifanya. Hichi ni kipengele muhimu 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 sana. Hii ni ile hali ya mtu kuwa aliweza kubeba kilo 5 katika wiki au siku 3 2 zilizopita, alafu siku inayofuatia baada ya siku 2 3 tena anasema kile kiwango naweza nikakibeba au naweza nikaongeza 5 au 10 nikaibeba. Anakuwa ndani yake ana kitu inaitwa ego lifting. Sasa ile ego lifting ikikutana na overtraining na umechoka, hukupumzika, lishe yako haikuwa vizuri, nini kinatokea? Unabeba uzito ambao pengine ulikuwa unaweza kuubeba, lakini kwa sababu uliingia tu katika overtraining, ule uzito unaushindwa, unaenda kukusababishia damage. Ndipo hapo mtu anaenda kufyatua mfumo wake wa nyonga, anaenda kufyatua mfumo wa bega, anafyatua pingili za uti wa mgongo, anafyatua viwiko, anafyatua muscles na anapasua labda mishipa ya kwenye biceps, anapasua mishipa ya kwenye mapaja, anapasua misuli mbalimbali ya mwili. Na hii yote ni kwa sababu ya overtraining au kufanya mazoezi kwa ujazo ambao kitaalamu sio uwezo wake. Hii ilikuwa ni mada ya leo katika kipindi chako cha fitness, mambo makuu matatu ambayo yanasababisha wewe usiweze kuona matokeo. Uko nami Professional Sport Nutritionist. Usipate tabu katika kujiuliza ni namna gani nitafanya mazoezi yangu katika kiwango cha kitaalamu ili niweze kuona matokeo, kuanzia katika masuala ya lishe, pengine ni katika masuala ya supplement, pengine katika aina ya mazoezi ninayopaswa kufanya, pengine nina tatizo la moyo, pengine nina tatizo la figo, pengine nina pressure, pengine nina sukari, pengine nina changamoto zote za afya ambazo uko nazo. Kupitia taaluma ya utaalamu wa kupanga mazoezi kitaalamu, yani professional sport nutrition pamoja na training plan, basi tutaweza kukupangilia mazoezi maridhawa yatakayoendana na afya yako ili uweze kuona matokeo. Kaa nami katika kipindi hiki cha fitness ili uweze kujifunza mambo mengi zaidi. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel hii pamoja na kunitafuta katika nambari zangu za simu unazoziona hapo chini ili niweze kukupa faida na ushauri katika mambo mengi zaidi kuhusiana na masuala ya mazoezi. Uko nami Professional Sport Nutritionist Mbaraka Mbwambo. Muda na wakati mwingine, asanteni sana. Tunasema mazoezi ya kisasa inawezekana.